Mtumishi wa Mungu Nabii SS. Rolinga mnamo tarehe 10 mwezi wa 3 2019 alitoa unabii kuhusiana na vyombo vya habari, wanahabari na wamiliki wa vyombo vya habari kwenye madhabahu ya kanisa la Omega.
Ombee vunja sana, kuvunja roho ya mauti kwenye eneo la media, kwa sababu roho wa Mungu ananiambia hii roho itaama, itaendelea kutafuna chombo chombo. Sababu sasa kuna vita kwenye ulimwengu wa roho ambayo ni kubwa inayoendelea.
Hakika kwa kipindi kifupi baada ya unabii huo tumeona mengi na kusikia mengi.
Taarifa zaidi na mwandishi wetu Bakari Msuya.
Usiku wa kuamkia leo, Tanzania imempoteza mmoja wa wananchi wazalendo ambaye alijitoa kwa hali na mali bila kujali dini, kabila wala mali kusaidia jamii katika kila nyanja za maisha. Si mwingine bali ni Dr. Reginald Abraham Mengi ambaye taarifa za kifo chake zilianza kusambaa leo alfajiri kutoka nchi za Falme za Kiarabu Dubai na kuibua mshtuko miongoni mwa Watanzania.
Kusikia taarifa hizi nikaogopa kidogo, kwa sababu unaona kama mtetezi hayupo tena.
Baadhi ya viongozi wamefika nyumbani kwake Kinondoni jijini Dar es Salaam kutoa pole kwa wanafamilia na kumwelezea marehemu kwa sifa za kipekee.
Hakuwa mdau wetu tu upande wa habari, lakini vile vile upande wa michezo.
Je, unabii unatimia?
Kwa hii nchi tayari kuna neema fulani iliyoachiliwa, lakini hiyo neema isipoatamiwa kwa waombaji itapotea, na tayari inaanza kupigwa ile neema.
Hakika Mwenyezi Mungu amewatuma watumishi wake kutuambia mambo ya sasa na yajayo. Usiache kushiriki nasi kwenye kanisa la Omega Ministries of All Nations. Tunapatikana Mbezi Beach Africana, karibu na Seabreeze Apartments. Karibu sana.